Binadamu wana maswali mengi sana kuhusu maisha yao, lakini pia wana maswali mengi kuhusu baada ya uhai wao kufika mwisho, nini kitatokea? Wengi wamekuwa wakijiuliza, mtu anapokata roho anaona nini? Kitu gani kinakuwa mbele yake? Hata tunaona wengine wanatapatapa na wengine wanakata roho kwa amani kama wanalala usingizi. Wanasayansi wamejaribu kuelezea, watu wa imani wamejaribu kuelezea, kila kundi huwa na maelezo yake katika tukio hilo. Lakini watu pekee wanaotakiwa kupewa sikio zaidi ni wale waliofikia hatua ya kukinusa kifo, yani near death experience. Na leo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Celestine Kamuli, tutafahamu near death experience, yani uzoefu karibu na kifo ni nini. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex. Near death experience ni ile hali inayompata mwanadamu wakati anakaribia kufariki au kukutwa na umauti. Hali hii hutokezea kwa mtu pale mwili na roho vinapokaribia kuachana, hasa baada ya kukutana na matukio yanayoweza kusababisha kifo kama vile ajali mbaya, mashambulizi ya moyo, kufeli kwa taratibu za upasuaji na hata kupigwa na kitu kizito. Sasa tuelewane, na maanisha kitu kizito kama nyundo na si msemo wa utani. Na kama nilivyokueleza hapo awali, ukweli juu ya near death experience au uzoefu wa karibia kifo unaelezwa na makundi yote mawili, yaani wanasayansi na watu wa imani za kidini. Katika imani za dini nyingi duniani, inaaminika kuna maisha baada ya kifo, yaani life after death. Na hii inaeleza kwamba kifo si mwisho wa uhai, bali ni njia ya kwenda katika ulimwengu mwingine, iwe ni mbinguni au jehanamu. Lakini pia dini nyingine huamini kuwa mtu akifa huenda kuishi kama kiumbe au mtu mwingine katika sehemu nyingine ulimwenguni. Katika sayansi kuna tafiti mbalimbali zinazochunguza na kuelezea uzoefu wa karibia kifo, na utafiti unaoelezea zaidi tukio hili ni ule unaohusu mfumo wa fahamu, ubongo na tabia zake, unaofahamika kama neuroscience. Utaalamu huu unaelezea kwamba uzoefu wa karibu na kifo, yani near death experience, unasababishwa na matendo ya ubongo na mfumo wa fahamu wa binadamu. Licha ya haya yote, swali linabaki kuwa pale pale: binadamu wanaona nini wanapokaribia kufa? Sote tunafahamu kuwa wafu hawawezi kuongea, kwani wao ndio wangetupa majibu ya uhakika. Hivyo jawabu pekee tulilobakiwa nalo ni kwa watu wanaodai kupitia uzoefu wa karibia kifo, yani near death experience. Duniani kote kuna mamia ya watu wanaodai kupitia uzoefu wa karibia kifo, na kwa kuwa hawakufariki, basi wametupa mwanga wa kile walichokiona. Kila mmoja aliyefikia uzoefu wa karibia kifo, yani near death experience, ana maelezo ya kipekee, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yamepatikana kwenye hoja za watu wengi zaidi hadi kufikia kwamba tunaamini labda kweli mambo haya yapo. Watu waliofikia uzoefu wa karibu na kifo wanadai kuona mwanga mkali sana mbele yao, mwanga ambao huwavutia na kuwafanya wahisi furaha na utulivu fulani ambao hawajawahi kuupata. Wengine wanadai kuwaona wapendwa wao ambao walifariki wakati wa nyuma. Hili pia hudaiwa kuwapa furaha na amani, kwani ni ndoto ya kila mmoja kupata nafasi ya kuwaona wale waliotutoka. Moja kati ya hoja kubwa sana ambayo watu waliopitia uzoefu wa karibu na kifo wanahitaja ni kitendo cha kujiona wakitoka nje ya mwili.
Haijalishi mtu huyo amepitia uzoefu huo kutokana na ajali au shambulio la moyo. Wengi hudai kuwa hujiona wakitoka nje ya miili yao na huwa kama wanaelea angani hivi, wakiuona mwili wao ukiwa umelala katika hali mbaya. Ni kama wanamtazama mtu mwingine akiwa amelala. Hili ni jambo ambalo linaaminika na watu wengi kiasi kwamba tumepata kuliona hata katika filamu mbalimbali, ikiwemo filamu inaitwa Flatliners. Wengine wamedai kujiona wakipita ndani ya tanuli ambalo mwisho wake kuna mwanga mkali na wa kupendeza, ni kama walikuwa wakielekea katika ulimwengu wa nuru. Jambo hili halijaelezewa hivi karibuni tu, kwani hata katika moja ya michoro ya kale kuna picha inayoelezea hilo. Kuwepo kwa michoro hii ya zamani kunafanya iaminike kwamba jambo hili lilikuwepo kwa muda mrefu. Baadhi ya watu waliopitia near death experience, yani uzoefu wa karibia kifo, walidai kuona viumbe wa kiroho kulingana na imani zao. Wale Wakristo walidai kuwaona malaika na wengine wakadai kumwona Yesu Kristo. Vivyo hivyo, watu wa dini nyingine walidai kuona viumbe vya kiroho katika dini zao. Lakini je, mambo haya yanaelezwa vipi kisayansi? Tunaishi katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, hivyo tukio lolote linalohitaji kuaminika linatakiwa kuthibitika kisayansi ili watu waweze kuliamini zaidi. Utaalam pekee unaoweza kuelezea uzoefu wa karibu na kifo, yani near death experience, ni utaalamu wa kuhusu ubongo wa mwanadamu na mfumo wa fahamu ambao nilikuambia unaitwa neuroscience. Wataalamu wa neuroscience, yani neurologists, wamekuwa wakidai kwamba mambo haya wanayoona watu wanaopitia uzoefu wa karibu na kifo ni matendo ya ubongo tu na si kingine. Wataalamu wanadai kuwa ubongo ni mashine ya kipekee sana, na kulingana na tafiti zao ilibainika kuwa mtu anapokufa ubongo huweza kuendelea kufanya kazi kwa muda fulani. Hivyo basi, mtu anapokufa haimaanishi kila kitu ndani yake kimekufa. Kuna baadhi ya vitu huwa hai. Tuchukulie mfano umeme unapokatwa juu ya jiji. Ukiwa sehemu unayoweza kuona jiji zima, basi huwezi kuona taa zote zikizima mara moja jiji zima. Lazima utaona taa zikizima mtaa kwa mtaa. Ndivyo ilivyo katika mwili wa binadamu, kwani mtu anapokufa, hatua ya kwanza ni kifo cha kibiolojia, ambapo moyo husimama na viungo vyote hutulia, lakini ubongo huendelea kufanya kazi kwa muda. Wataalamu wanaeleza kwamba mwili unapozima, hewa ya oksijeni inaanza kupungua katika ubongo, hasa sehemu ya nyuma, na hapa ndipo ubongo huanza kurusha kumbukumbu na picha mbalimbali. Ndio maana wengi hudai kuona matukio ya maisha yao tangu wakiwa watoto mpaka walipofikia. Lakini licha ya hoja za wataalamu hawa kuonekana zikipinga suala la uzoefu wa karibu na kifo, madaktari na wataalamu wa afya hawakatai kuwa jambo hili lipo kweli. Ndiyo maana wataalamu wa afya kama Daktari Laureen Belg wanazidi kufanya utafiti kuhusu hili, kwani anadai katika kazi yake ameshuhudia wagonjwa 50 wakipitia uzoefu huu wa karibu na kifo, na yale waliomweleza baada ya kuzinduka aliyaandika katika kitabu chake kinachoitwa Near Death in the ICU. Jambo hili bado linafanyiwa utafiti, hivyo bado kuna majibu mengi yatakuja mbeleni. Ila kwa leo tuishie hapa. Ulikuwa nami Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex.